Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo na katika visiwa vya Zanzibar ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga wakiwa wenyeji katika uwanja wa Amani uliopo katika visiwa vya Zanzibar. Basi siku ya leo Yanga watakuwa na kazi ya kualika Taifa Jang'ombe ukiwa ni mchezo wa Kombe la Mapinduzi hatua ya makundi. Kikosi cha Yanga kinaingia kikiwa na wachezaji wake kamili kasoro wachezaji wanne, ambapo wachezaji hao tutakwenda kuambia sababu za kukosekana, acha wale ambao ni majeruhi. Mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana siku ya leo ni mchezaji anaofahamika kwa jina Djigui Diarra. Golikipa huyu ameweza kuungana na kikosi cha timu ya taifa ya Mali na kwa sasa yupo nchini Kameruni wakijiandaa na AFCON. Lakini mchezaji wa pili ni Mukoko Tonombe ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Kongo, ambapo Kongo watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki na Pyramids. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike mchezaji Mukoko Tonombe hatakuwepo sehemu ya kikosi, yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya Kongo, bila kumsahau Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, na mchezaji anaofahamika kwa Juma Shabani, wote wameweza kuungana na Mukoko, wameweza kuitwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Kongo. Lakini ukiachana hiyo, mchezaji mwingine ambaye atakosekana kutokana na majeruhi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari, na mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la usi mwingine ni mchezaji Yacouba Songne. Kwa hiyo ukiachana hiyo, wachezaji wengine wote wako fiti kupambana katika mchezo huu wa Kombe la Mapinduzi wakiwa kama bingwa mtetezi. Basi Yanga wanahitaji kuanza vizuri ili waweze kuwa tishio hakika na kulitetea kombe hili kwa mara ya pili mfululizo. Bwana, kama unaamini Yanga Sports Club siku ya leo atashinda, gonga like hapo, kisha tuambie kwa upande wako, dondosha maoni katika eneo la comment. Comment, Yanga atashinda goli ngapi siku ya leo dhidi ya kikosi cha Taifa Jang'ombe? Tukienda kuanzia kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga, ifahamike golini atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Aboutwalib Mshery. Golikipa huyu alisajiliwa akitokea Mtibwa na mpaka sasa tunavyoongea amecheza mchezo mmoja na aliweza kuonyesha kiwango safi, ambapo Yanga Sports Club ilicheza dhidi ya Dodoma Jiji, Msheli ndiye aliyekuwa langoni. Basi ifahamike siku ya leo atakwenda kusimama langoni ili aweze kuendelea kuzoea mazingira ya lango katika mazingira yake mapya dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Paul Godfrey Boxer. Hii ni mara baada ya Kibwana Shomari kuumia na mchezaji Juma Shabani kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo. Kwa hiyo upande mwingine Paul Godfrey atasimama namba 2 na namba 3 atasimama David Bryson, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Yanga, huku namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdallah Shaibu Ninja. Huyu ni mchezaji kutokea Zanzibar, hakika anao nafasi ya kwenda kuwaonyesha Wazanzibari wenzake kwamba bado ana uwezo mkubwa wa kuendelea kuitafuta namba katika kikosi cha Yanga. Kwa siku ya leo mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdallah Shaibu Ninja atakwenda kusimama namba 4 na namba 5 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu ndio team captain wa kikosi cha timu ya soka Yanga. Nao ndio mabeki wanne ambao watakuwa na kazi kubwa siku ya leo kumlinda Aboutwalib Mshery. Lakini Yanga watakuwa na double pivot, viungo wakabaji wawili, watakwenda kumweka namba 6 Zawadi Mauya. Amekuwa na kiwango bora katika michezo ambayo ameweza kuaminiwa ndani ya kikosi chake, ikampelekea mpaka Mukoko Tonombe kusugua benchi. Kwa hiyo Zawadi Mauya atasimama kama namba 6. Hii ni mara baada ya Mukoko Tonombe kuitwa katika timu ya taifa ya Kongo, bila kusahau mchezaji mwingine ni Yannick Bangala. Kwa hiyo Zawadi Mauya ana jukumu la kusimama namba 6 na ifahamike namba 8 atasimama Salumu Abubakari Sure Boy. Kwa mara ya kwanza Sure Boy anaanza katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Ni mchezaji mpya kutokea Azam, lakini ifahamike katika mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji aliweza kupata nafasi ya kucheza katika dakika zile za mwisho, aliweza kuingizwa, lakini siku ya leo atasimama namba 8 na Yanga watakuwa na viungo wachezeshaji watatu na mawinga. Hapa tukienda kuongelea namba 11, namba 10 na namba 7. Tukienda kuanzia namba 7 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko. Ni mmoja wa wachezaji ambao ana kasi sana, amekuwa na kiwango bora sana katika kikosi cha Yanga. Jesus Ducapel Moloko atakwenda kusimama namba 7, na namba 10 atasimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, na namba 11 atasimama Saido Ntibazonkiza, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya poa sana kwa sasa katika kikosi cha Yanga. Hakika kazi zake tunazijua, ni mzee wa kupiga zile faulo, yani mipira iliyokufa. Lakini kwa upande wa namba 9 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Heritier Makambo. Hii ni mara baada ya Fiston Kalala Mayele kuomba ruhusa kidogo kurudi katika nchi yake ya Kongo. Kwa siku ya leo Makambo atasimama namba 9. Habari njema, hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kinatumia mfumo wa 4-2-3-1, lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la hapa si mwingine, huyu ni mmoja wa mabeki tishio sana hapa tukienda kumwongelea Dickson Job. Kutakuwa na Yasin Mustafa katika sabu kutakuwa na Balama Mapinduzi, kutakuwa na Dennis Nkane, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Deus Kaseke, kutakuwepo na Dickson Ambundo, bila kusahau kwa upande mwingine katika wachezaji wa akiba wa Yanga Sports Club kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Athumani. Bwana, hicho ndicho kikosi cha Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe. Tuambie kwa upande wako, kwa kikosi hiki Yanga itaibuka na ushindi wa bao ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.